Utafanyaje kama vitu unavyovitarajia, kama hao makahaba, kama hao wanaume, ukafa leo, utafanyaje? Lakini Mungu ametupa nafasi, ndio maana ya kuwepo hapa, kwamba usikubali kufa mwenye dhambi. Biblia inasema ni heri mwenye dhambi akitubu, maana anapotubu hata mbingu zinashangilia. Yesu akasema ni heri kuingia mbinguni na jicho moja kuliko kuingia na macho mawili jehanamu. Ni heri kuingia mbinguni na mkono mmoja kuliko kuingia na mikono miwili jehanamu. Ni heri hata uingie kiwete, lakini uingie mbinguni kuliko kuingia jehanamu. Moto wa jehanamu ni mkali kuliko unavyofikiri. Huu ni wakati wetu Mungu ametupa tuliobaki duniani kusema sasa tunamhitaji Mungu. Wapendwa, Same tuna kilio. Tuna kilio cha ndugu zetu. Tuna kilio cha watu wameondoka ghafla. Same nzima imetaharuki. Mungu anatukumbusha kwamba enyi wenye Same, acheni kiburi, acheni kiburi watu wa Same. Tumkimbilie Yesu, tumkimbilie Bwana, tumwambie Bwana, tumekutenda dhambi, tunakuhitaji wewe, tunahitaji uturehemu. Kila mtu kwenye familia yake na watoto wake amwite Bwana. Bwana ni mwaminifu. Lakini mimi nataka nikwambie, unaweza ukashika kitu ambacho hakikusaidii kitu. Amua kumshika Yesu. Amua kumshika Yesu. Amua kumshika Yesu. Acheni misimamo inayokuua. Wengine anakairizi kake anakufa nako kiunoni, na kuambia Yesu ana uwezo wa kukufanya uishi bila hirizi, kukufanya bila kuishi bila mganga wa kienyeji, kukufanya kuishi bila kuweka mazindiko, kukufanya kuishi bila kutambikia, ukawa mtu wa Mungu. Haleluya. Yesu ana uwezo wa kukuwezesha kuishi bila zinaa. Ana uwezo wa kukuwezesha kuishi bila kuwa jambazi, kuwa mwizi wa kuvizia. Anaweza kukuwezesha kuishi bila kuvuta bangi, bila kuvuta bangi wala kuwa mlevi. Yesu anakuwezesha, lakini unahitaji wewe mwenyewe tu kuamua. Msiba wa Same wa mwaka huu utufanye kutafakari mara ya pili.